Na sisi ndo tunaanza kufeka kichaka. Lakini Mungu wa ishara na miujiza, Mungu anayefanya kazi kinyume na akili za wanadamu, kinyume na mapenzi yake, kama vile anavyosema katika Isaya 55, kama vile anavyoishi mahali palipo pa juu, na njia zangu ni za kipekee na mipango yangu ni ya kipekee, nami nafanya kazi kwa njia ya kipekee kinyume na akili za wanadamu. Na natuma neno langu, na neno langu Bwana akasema halitanirudia bure pasipo kutimiza malengo na makusudi ya neno hilo. Haleluya. Mchana wa leo, nasema mchana wa leo, wacha Bwana akatimize malengo na makusudi ya maisha yako. Wacha Bwana akatimize malengo na makusudi ya ndoa yako. Wacha Bwana akatimize malengo na makusudi ya biashara zako. Wacha Bwana akatimize malengo na makusudi ya mipango aliyokuwa nayo. Maana neno la Bwana linasema kwamba katika Yeremia 29:11 ya kwamba Bwana anatuwazia mpango, ako na mpango mizuri kwa ajili yetu ya maisha ya baadaye. Mungu ni Mungu wa future. Sasa wacha ile future yako, mipango yako ya destiny yako, hatima yako, olaba shekete rebozaya, ikaweze kutimia leo. Haijalishi umezunguka muda mrefu mahali pamoja, hiyo haisikutoshi, isikujalishe. Haijalishi umejaribu haukufaulu, ni jana si leo. Haleluya. Ayubu akasema 42:2-1, najua Bwana, mstari wa pili, najua Bwana makusudi yako hayazuiliwi na kitu chochote. Wachawi hawawezi kuzuilia makusudi na malengo na mipango mizuri juu ya maisha yako. Madhabahu ya kwenu haiwezi kuzuilia. Oh, lama sheketele bozaya, mtu atafunguliwa leo, madhabahu itakutapika, miungu itakutapika, wachawi na waganga watakuachilia, utatolewa katika nyungu zao, utatolewa katika nyungu zao. Oh, asante Bwana. Naona Bwana mtu akitolewa katika nyungu. Rakatalabosheketerebosa. Bwana yuko katikati yetu. Ni majira ya kutembelewa na Bwana, ni majira ya kutembelewa.